Shalom, Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu mahali popote mlipo, mnaoendelea kunifuatilia na mnaoendelea pia kunitazama. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Namtukuza Mungu kwa nafasi na kibali tena alichonipatia katika siku hii ya leo. Haikuwa rahisi sana kuwepo hapa, lakini kwa nafasi ambayo Mungu ametupatia ni nafasi ya kipekee sana ambayo watu wengine pia walitamani waweze kuipata, lakini hawakuweza. Ila mimi na wewe tumepata hiyo nafasi. Hivyo tunamtukuza sana Mungu. Namshukuru Mungu kupitia wewe kwa afya ulionayo, uzima ulionao. Hivyo namtukuza sana Mungu kwa kukulinda na kukupa tumaini na kuendelea kuwepo. Leo ni siku ya kipekee sana ambayo Mungu pia ameamua leo tena tuweze kukutana mahali hapa tuweze kujifunza neno la Mungu. Najua ni takribani wiki sasa tunafanya mambo mengine, tupo nje ya somo letu, lakini tunapopata nafasi basi lazima tufundishane, lazima wote tujifunze kwa kibali ambacho Mungu anakuwa pia ameweza kutupatia. Najua mambo yapo mengi sana kwa wewe unayenifuatilia. Unaweza pia ukawa unajiuliza kwamba huyu jamaa anafanyeje mambo yote haya, ni yeye peke yake, huku na huku na huku. Hivyo zaidi ya yote ni kwamba mimi namtukuza sana Mungu kwa sababu bado ni kijana ambaye anahitajika pia kupambana. Maandiko yanasema ya kwamba nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu, nanyi mmeweza kumshinda shetani. Sasa hizo nguvu lazima tuzitumie tukiwa bado vijana. Kwa hiyo ukiniona sehemu nimekaa kimya, leo tena kuna sehemu bado naendelea kupambana. Hivyo tukipata nafasi basi tunakuwa tunakutana hivi, tunaendelea kujifunza. Hivyo nisichukue muda sana kueleza, lakini na imani upo salama na upo mwenye afya njema kabisa. Lakini kabla sijaendelea, pamoja na yote, nakukaribisha sana kwenye grupu letu Ebeneza Grupu. Ni grupu ambalo litakusaidia sana wewe kutoka sehemu na kwenda sehemu nyingine. Ni grupu ambalo lipo kwa ajili ya kazi ya Mungu, kukusaidia wewe kama ni mtumishi ambaye yawezekana ndio unaanza injili, bado una uhaba wa vyombo, una uhaba labda we nani mwinjilisti, una uhaba wa spika ya mtaani, basi Ebeneza Grupu ni msaada wako sana kwa kila ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Kwa utakapojiunga kwenye grupu ukifuata taratibu zote, basi unaweza ukasaidiwa na kuweza kupata chombo ambacho unakihitaji. Najua uinjilisti wapo, watumishi mbalimbali wapo ambao wanapitia changamoto ya kupata vyombo vya muziki, hasa wainjilisti ambao unapiga injili mtaani, barabarani na sehemu mbalimbali. Sasa kama unahitaji hicho chombo na hauna, basi Ebeneza Grupu ni msaada wako kabisa. Utakipata hicho chombo ndani ya muda mfupi sana kama ukiamua kukubali taratibu zilizopo pale ndani ya grupu na kufuata, basi utapata kile ambacho unakihitaji. Sasa nitakuwekea linki ya grupu hapo chini ya video yangu, afu kisha utaamua sasa wewe mwenyewe uingie au la, lakini msaada basi umekuja. Basi nisichukue muda mrefu sana kueleza, lakini tuliishia sehemu ya 10 katika somo letu mambo, tuliishia sehemu ya 6. Sehemu ya 6 katika somo lililokuwa linasema mambo 10 hatari yanayokwamisha hatima yako. Tulijifunza mambo 6 kama umenifuatilia tangu nianze kuliachia hili somo, mambo 10 yanayokwamisha, mambo 10 hatari yanayokwamisha hatima ya maisha yako. Wapo watu hawavuki kwa sababu ya mambo kadhaa yanayowafanya wasiweze kupiga hatua kwenye maisha yao. Sasa leo tutaenda kutazama kipengele cha 7.
Yapo 10. Tayari tumeshajifunza mambo 6, lakini kabla ya yote na kabla ya kuendelea, hebu funika macho tuombe, kisha tukajifunze neno la Bwana. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba wa mbinguni, uketie mahali pasiri palipoinuka, tazama wakati unasahii watoto wako tunapoenda kujifunza neno lako. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji wewe ukae mwalimu, ukatufundishe wewe. Nitumie tu kama chombo cha kuweza kufikisha kile ambacho umekiandaa juu ya watoto wako. Naomba kwa machache ni katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Leo tutaangalia kipengele cha 7 katika somo letu pendwa kabisa, mambo 10 hatari yanayokwamisha hatima ya maisha yako. Lakini kabla ya kuendelea na somo, nipende tu kuwashukuru watu ambao mnanipa sapoti kubwa sana. Kuna dada yangu Nape John, Mungu akubariki sana. Lakini kuna Mungu ni Mwema, kuna mama moja akaunti yake imeandikwa Mungu ni Mwema. Mungu akubariki sana. Natumaini jina lake halisi anaitwa Pendo. Mungu akubariki sana kwa sapoti yako. Lakini pia Michael, Mungu akubariki sana. Lakini pia sauti ya mtu aliaye nyikani, mwinjilisti, Mungu akubariki sana kwa injili unayoifanya hapo mtandaoni. Injili kubwa sana, umejitoa na umeamua pia kuifanya injili. Basi Mungu akuinue zaidi na zaidi. Wapo watu wengi sana ambao wanaendelea kunifuatilia, hivyo sitaweza kuwataja wote kulingana na muda, lakini kwa nafasi tu ambayo nimeamua pia nitoe shukrani zangu kwa watu hawa. Mungu awabariki sana. Lakini wote ambao mnaamua kunifuatilia, Mungu awabariki sana sana sana. Kipengele cha 7 kinasema kutokuwa mtu wa kujifunza na kukosa maarifa. Mambo 10 hatari yanayokwamisha hatima ya maisha yako. Kipengele namba 7 kinasema kutokuwa mtu wa kujifunza na kukosa maarifa. Kutokuwa mtu wa kujifunza na kukosa maarifa. Sikiliza, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Maandiko matakatifu yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini pia nikupeleke kwenye kitabu cha Methali 8:10. Methali 8:10. Methali 8:10 nasema ya kwamba pokea mafundisho yangu wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Asilimia ya watu wengi wanashindwa kwenda mbele au wanakwama au hawafiki kwenye hatima za maisha yao kwa sababu ya kutokuwa watu wa kujifunza pale wanapokuwa wamekwama, au watu wengi sana wanajiona wao ya kwamba kila kitu wanakiweza, lakini Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na huu mstari watu huwa wanaukosea kwamba watu wangu wanaangamia, sio wanaangamia, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa kipengele hiki kinatufundisha kwamba kutokuwa mtu wa kujifunza na kukosa maarifa, moja ya kitu ambacho kinawakwamisha watu wengi sana washindwe kufika kwenye hatima za maisha yao ni kujiona wao kila kitu wanakiweza, ni kujiona wao kwamba kila kitu wao wanacho, ni kujiona wao wana akili nyingi sana. Sikiliza nikwambie, kuna siku niliwahi kuzungumza, unaweza ukawa una fedha, lakini pamoja na kuwa na pesa zako hizo ukashindwa kuzitumia, lakini masikini akaja akakusaidia ukaitumia hiyo pesa yako ikaleta faida. Sasa ukijifanya wewe ngangari wa kila kitu wewe unakielewa, unashindwa kufika kwenye hatima ya maisha yako kwa sababu ya kutokujifunza. Sikiliza, asilimia ya watu wengi anapokuwa ana maarifa, ana kitu kidogo anachokielewa, elewa ya kwamba anaanza kujivuna kwamba yeye yawezekawa kila kitu anakiweza. Na ndio maana nilitolea mfano kwamba pamoja na kuwa na pesa, lakini unapotaka kujenga nyumba lazima kwanza umtafute fundi akupigie ramani, akufanyie kila kitu, akupe hesabu ya kila kitu. Sasa kama wewe pesa yako hiyo ingeweza kukusaidia, basi Hiyo pesa ungeiweka hapo chini kakupigia ramani ya nyumba, lakini unamtafuta mtu mwingine tena maskini kabisa ambaye inawezekana anaishi kwenye nyumba ya kupanga, lakini ni fundi, anakuja kukufanyia kazi. Sasa asilimia ya watu wengi wanashindwa kupiga hatua kwenye maisha yao au hawafiki kwenye hatima za maisha yao kwa sababu ya kutokujifunza sehemu fulani. Na mtu anapokuwa ana kitu, anapokuja kukosea, unapotaka kumuonya, anaona ya kwamba aidha unamdhalilisha au unamwona kwamba yeye labda haelewi kitu. Kumbe hapana, ni kitu tu ambacho wewe kama umekosea ulistahili ujifunze sehemu na kubaini ya kwamba umekosea, alafu unaanza tena upya kupiga hatua sehemu nyingine. Sikiliza, hakuna mtu ambaye ameanza akiwa vizuri na hakuna mtu ambaye ameanza akiwa, yani tuseme mwanzo wake mpaka mwisho wake yupo vile vile. Hapana, tunaanzaga taratibu. Mfano, wakati naanza kuimba, sio sasa hivi ninavyoimba, utofauti upo, maboresho yapo, maboresho ya sauti, maboresho ya kupanga wimbo pamoja na mziki, yani kila kitu nakiona kwamba kumbe hata ukija kujisikiliza mwanzoni na sasa hivi unaona kwamba kumbe kuna kitu hapa mwanzoni nilikuwa nakikosea. Kwa hiyo sasa hivi unakuwa unakibadilisha ili uende kwenye mstari ambao upo sahihi. Sasa watu wanashindwa kujifunza kwa pale wanapokosea, kwa sababu wao wanaona kwamba kila kitu wanacho, kwa sababu wao wanaona kwamba kila kitu wanakiweza. Kumbe hapana. Na unaposhindwa kujifunza, basi elewa ya kwamba unakuwa hauna maarifa ya kukusaidia wewe kupiga hatua au ya kukusaidia wewe kufika kwenye hatima ya maisha yako. Na ndio maana wakati mwingine tunalazimika kuingia darasani tukafundishwe. Na tunapoenda kufundishwa, elewa ya kwamba tunajifunza ili kesho tuone hatima za maisha yetu. Sasa mwalimu anamfundisha mwanafunzi, huyo mwanafunzi mwisho wa siku anakuja kuwa nesi. Mwalimu anapoumwa anaenda kwa nesi ambaye amemfundisha. Sasa wewe ukijifanya pamoja na walimu wako, sasa unashindwa kumfundisha mtu, au wewe mwanafunzi unashindwa kujifunza kwa huyu mtu, basi hauwezi ukafika kwenye hatima ya maisha yako. Na moja ya kitu ambacho vijana wengi wanashindwa kupiga hatua kwenye maisha yao ni kujiona wao kwamba wanaweza kila kitu, ni kujiona wao kwamba maisha wameyamaliza, ni kujiona wao wana nguvu sana, ni kujiona wao kwamba kila kitu hapa duniani wao wanakijua. Leo sio aibu sana kumwona kijana anamtukana mzee na kumwambia kwamba wewe mzee wa zamani, wakati ni wakati sisi wa vijana. Lakini leo mzee kaona mengi kabla yako wewe. Sasa unashindwa kujifunza kwa huyu mzee kwa sababu unamdharau, kwa sababu sijui yeye hajui mtandao, kwa sababu yeye hajui mambo ya sasa hivi, anajua ya zamani. Watu wengi wameishia shimoni kwa kutokujifunza, kwa kutokuwa na maarifa. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na ndio maana leo sio ajabu sana mtu kutoka na kwenda kuchukua vitu ambavyo hiyo vitu anavihesabu kuwa kama ni kitu cha kumsaidia yeye. Anatoka na anaenda kuchukua mafuta, anaenda kuchukua keki za upako, anaenda kuchukua sijui matakataka gani. Nini shida? Ni kwamba hana maarifa. Huyo mtu kaangamizwa kwa sababu ya kutokuwa na maarifa ya kuelewa kwamba hiki kitu kitamsaidia nini. Sasa unaenda kuchukua mafuta, hayo mafuta unakuja kumwaga ndani, mende wanakufa. Hayo ni maarifa. Maandiko yanaposema ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hauna akili, hauna maarifa kwenye ubongo wako. Na ndio maana leo hata nabii akitangaza kwamba kuna kinyesi cha upako, utaenda kuchukua. Kwa sababu gani? Hauna maarifa. Lakini watu kama sisi tunapokuja kufundisha tunaonekanaga punguani, hatujielewi, hatuna akili, hatujui Biblia. Lakini tupo hapa kukusaidia uwe na maarifa ya wewe kujua kwamba unachokifanya kiko sahihi au hakiko sahihi.
Watu wengi wameingizwa kwenye mashimo alafu wakashindwa kutoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokuwa na maarifa. Kama watu wote tungekuwa tuna maarifa ya kuelewa kwamba hiki kitu kina msaada gani kwenye maisha yetu, sidhani kama kungekuwa kuna nabii wa uongo. Sidhani kama kuna mtu ambaye angekuwa anafanya ujinga. Sidhani kama kuna mtumishi ambaye angekuwa anafanya propaganda. Hayupo. Maanake tungekuwa tuna maarifa. Kitu kinapokuja kutangazwa, kuna keki ya upako, keki ya upako, keki gani ya upako? Lakini kwa sababu watu hawana maarifa, wanaangamizwa kwa kutokuwa na maarifa. Hawana akili, wanaangamizwa. Na ndio kitu ambacho asilimia ya watu wengi hawafiki kwenye hatima za maisha yao. Kwa sababu gani? Kwa kutokuwa na maarifa. Wewe jiulize, unatoka ndani, unaenda kutoa sadaka ya kujimaliza. Maarifa hayo. Kuna sadaka za kujimaliza. Kuna sadaka za kujiteketeza. Sadaka ya kujimaliza. Nyumbani hauna hata dagaa, hauna hata unga, hauna hata kibiriti. Umeenda kutoa sadaka ya kujimaliza, unajimaliza. Hatukatai kutoa sadaka. Hapana. Wala Mungu hakutuambia mtoe sadaka ya kujimaliza. Hapana. Ila kwa sababu hatuna maarifa, tunaenda kufanya hivyo vitu, alafu mwisho wa siku tunaanza kulia. Unaanza kumlaumu Mungu, mbona Mungu hanisaidii? Hapana, hauna maarifa. Umetumia vitu vingi sana kupeleka kwa watu. Umetumia vitu vingi sana kuwapelekea manabii. Umetumia vitu vingi sana kununua vitu vya kukusaidia wewe kwenye maisha yako, lakini bado uko kwenye maisha yale yale, bado hujapiga hatua. Shida nini? Shida ni kwamba hauna maarifa na hautaki kujifunza. Ungekuwa ni mtu ambaye unatamani kujifunza, uelewe kwamba hiki kitu je, kiko sahihi au hakiko sahihi, tayari ungekuwa umeshapiga hatua hapo ulipo, ungekuwa umeshatoka. Lakini kwa sababu maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Methali inasema ya kwamba pokea mafundisho yangu. Naomba upokee mafundisho yangu, wala si fedha. Leo watu hawataki mafundisho. Leo watu hawataki kuonywa. Leo watu hawataki kuambiwa habari ya Yesu. Wanachokihitaji ni kupokea. Pokea kwenda Uingereza, pokea kwenda Ulaya, pokea kwenda wapi, pokea gari, pokea nini, pokea makorokoro yote. Hayo ndio watu wanayoyataka. Lakini hawataki kuambiwa habari za ujio wa Yesu. Hawataki kuambiwa habari za ufalme wa mbingu. Hawataki kuambiwa hawataki kufundishwa. Sisi makanisani kwetu, sisi makanisa ya kilokole ya kwetu sisi, kukuta watu tumejaza ni ngumu kwa sababu hatuna pokea, tuna mafundisho ambayo lazima tukufundishe uelewe mbingu. Sasa ile tukisema kwamba sio kwamba tunashindwa kusema kwamba pokea, huo uwezo tunao na tunaweza, ila hatutaki upokee bila kujifunza. Tunataka kwanza ufundishwe, uelewe ndio upokee. Na maarifa kuliko dhahabu safi. Lazima kwanza tukupe maarifa, usije ukadanganywa. Tukupe maarifa unapoenda kutoa sadaka ya kujiteketeza, unapoenda kutoa sadaka ya kujimaliza, unaufahamu kwamba hii sadaka ina maana gani, hii sadaka ni chimbuko lake ni nini. So tunaenda kutoa sadaka ya kujimaliza, unajimaliza kwenye maisha yako ndio ovyo. Lakini watu wakifundisha hamtaki kuelewa, mnataka kupokea. Na ndio watu au watumishi wengi wakaja kugundua, kumbe ili tuweze kuwapata watu wengi lazima tuwapokeleshe, tuwape, wapokee, sio tuwafundishe. Sasa sisi wengine tumekuja tukufundishe kwanza, afu ndio upokee. Tukuelimishe kwanza, tukupe maarifa kwanza, afu ndio upokee. Kwa asilimia ya watu wengi Hawafiki kwenye hatima za maisha yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokujifunza na kukosa maarifa kwenye maisha yao. Ukikosa maarifa ni ngumu sana kupiga hatua. Usipokuwa mtu wa kujifunza ni ngumu sana kupiga hatua kwenye maisha yako. Usipokuwa mtu wa kuonywa ukaonyeka ni ngumu sana kusonga mbele. Usipokuwa mtu wa kuonywa ukasikiliza kwamba umekosea wapi, urekebishe, ni ngumu sana wewe kupiga hatua. Kwa lazima uzingatie haya mambo. Leo hii ni somo la 7. Fuatilia mwanzo hadi mwisho, hadi hapa 7. Kwamba kumbe nashindwa kupiga hatua kwenye maisha yangu, nashindwa kufika kwenye hatima ya maisha yangu. Kwa sababu gani? Ya kutokujifunza pamoja na kukosa maarifa kwenye ubongo wangu. Wapo watu wamekudanganya, wapo watu wengi sana wamekuingiza cha kike, wapo watu wengi sana wamekupeleka kushoto wakati ulitakiwa uende kulia. Kwa sababu gani? Ya kutokuwa na maarifa kwenye ubongo wako. Kwa asilimia ya wapendwa wengi, asilimia ya wakina baba, asilimia ya wakina mama, asilimia ya vijana wengi wanashindwa kufika kwenye hatima za maisha yao kwa kutokujifunza na kuwa na maarifa. Leo hebu jifunze pale unapokosea, jifunze, alafu taka sana maarifa ya kuelewa nini unachokifanya, kwa sababu kuna watu tayari mmeshaibiwa maarifa yenu, mnafanya si kwamba labda kwa akili zenu, hapana, mnafanya kwa sababu ndani yenu hamna neema, hamna maarifa ya kuelewa unachokifanya kina maana gani. Mungu akusaidie sana uwe na maarifa. Mungu akusaidie sana uweze kujifunza pale unapokosea. Mungu akusaidie sana aweze kukupa maarifa kwenye ubongo wako. Mungu akusaidie sana uelewe nini unachokifanya. Langu jina Benjamin Mahega. Tukutane tena kwenye sehemu ya 8, Mungu akitupa kibali. Asante.